Oi oi bwana, nimekutana na bosi hapa, nimehangaika sana kumpata. Bosi, heshima yako.
Karibu karibu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo anaenda?
Ah, si tumshukuru Mungu, sijui nyinyi waandishi.
Salama?
Salama kabisa.
Swali dogo tunaanzia hapa. Kwa nini Marioo?
Ah, nimesema msanii mzuri mwenye muziki mzuri na juhudi zake ndio zamfikisha kwenye mafanikio siku zote. Tanzania kuna wasanii wazuri sana, wengi tu, karibia wote wasanii wote wazuri tu. Lakini hii mpaka kufikia kuchagua Marioo ni jopo la watu wangu wa JORBUG CLASSIC WEAR. Tulikaa tukatafakari na haikuwa kazi ndogo, imetuchukua muda sana. Na halafu nasema tulioanisha wanamuziki kama watano hivi, lakini jopo likamchagua Marioo kulingana na muziki wake ulivyopenya mbali, kama vile JORBUG CLASSIC WEAR ilivyopenya kwenda mbali. Kwa hiyo tukaona kama sisi tumeanza South Africa, tumekuja hapa Tanzania. Kwa hiyo kama kuja Tanzania hapa tunafanya kitu gani cha tofauti na wenzetu? Na tuangalie mwanamuziki gani anatufaa kwa ambassador wa maduka yetu ya JORBUG CLASSIC WEAR. Kwa hiyo tukawa tumeona kwamba Marioo ana deserve kwa ambassador wa maduka yetu ya JORBUG CLASSIC WEAR.
Kafiti kindakindaki.
Kafiti kwa sababu hata wewe mwenyewe pia nafikiri kama nifikiri nilikuwa naongea na waandishi niwaambie ule ukweli kwamba hivi Marioo haikuwa rahisi kumchagua yeye kwa sababu ilikuwa kuna kura zinapigwa na tulifanya siri, hata yeye kwenda kumchukua kuwa balozi wa maduka yetu ilikuwa sio kazi ndogo. Ilikuwa ni kazi kubwa kwa sababu tulimfanyia kama surprise na akashangaa vipi, alishtuka kwanza. Imekuwa hiyo, no. Tukamuelezea, akaangalia nani zetu jinsi zilivyo, basi akaona kweli ni deal nzuri. Na ndio maana hatujaja kujaribu, kwa tunasema tena hatujaja kujaribu. JORBUG CLASSIC WEAR tumekuja kufanya kweli.
Unajua bosi wangu anapenda kuongea ukweli kabisa. Unajua bosi akiongea anaongea ukweli. Bosi, kwani mkataba ndo Marioo ile gari ndo kanunua?
Ile sisi hatutoi gari kama vile sinema. Kama nilivyosema toka mwanzo, sisi hatufanyi kitu kama za sinema na hatufanyi kitu kama vile yani kufurahisha macho ya watu. Tuko hapa kufanya kazi. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye mkataba wake mwenyewe anajua kwamba umebeba vipengele vingapi. Kwa hiyo ile gari unamuona tumempatia yeye, ni yeye maamuzi yake anaitumia katika nyanja zipi. Lakini sasa kikubwa ni kwamba aweze kuwafikia mashabiki zake. Anapofikia mashabiki wake, basi alipokuwa Marioo, basi na JORBUG CLASSIC WEAR iko pale. Ushanielewa sio hapo? Kwa hiyo tunachotaka sisi tunamrahisishia kufika maeneo mbalimbali.
Kuna mtu nje kaniambiaje tumekaa. We, umeona ile gari vizuri? Kumbe vipi? Mbona kama plate namba imefunguliwa ile? Jamani gari mpya hamna. Ile gari. Si umeona kabisa ile ina michizi chizi kama imegongwa gongwa jinsi ilivyo. Akasema jamani nyinyi hamuoni vizuri? Hamna wewe nakwambia. Hivi yangu ili ni kweli gari imefunguliwa ile.
Nataka nikwambie kitu kimoja ni kwamba ndio maana kama sisi hatukutaka kufanya vitu vya akili. Ndio maana angalia vizuri gari. Bado kuna namba za bandari ziko pembeni pembeni mle. Unajua namba za bandari zinaandikwa kwenye kioo. Hatukufuta. Kwa nini hatukufuta? Kuonyesha kwamba ni gari mpya. Secondly, unapotoka gari bandarini lazima iwe na plate number ya nini? Ya plate number za nini? Za kutolea bandarini. Sisi tulinunua kwenye yard, imeagizwa, imefika hapa, baada ya kufika ndio kama unavyoiona. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo hatukutaka kutumia namba za bandari ambazo sio registered kwetu sisi. Ushanifahamu eh? Na siku hizi tuna choice. Una choice, unataka namba gani, unataka nini, unalipia, then unafanya hiyo. Sasa ni maamuzi yake yeye, anataka je andike jina lake ama ni vipi? Kwa hiyo ni maamuzi ya nini? Ya Marioo. Kwa hiyo sisi hatujafanya kitu kama kufeki watu, tumefanya kitu ambacho cha ukweli, chenye uhalisia, na ndio maana nakwambia hivi, endelea kufuatia Marioo, utamwona na ile gari sehemu yoyote ile. Marioo ana gari kama tatu hivi. Ana gari kama tatu. Kwa hiyo why sasa tu gari kama ile kuna nini apate tabu?
Gari kubwa kuliko hata yeye.
Haijalishi yeye ana umri gani, haijalishi yeye ana mwili gani, gari ina deserve na kazi zake. Na sisi tumempatia gari ile ili kujenga heshima ya duka letu sisi, maduka yetu sisi. Kama tunaanza South Africa, basi tusije tukaanza kutoa IST tukatoa nini, hapana. Tunaanzia juu ili watu waelewe nini maana ya brand ya JORBUG CLASSIC WEAR. Yaani elewa thamani yako. Ukielewa thamani yako basi utatufanya nini? Utakaa juu. Yeye mwenyewe ndo ana uwezo wa kupanda au kushuka kulingana na sisi tumeamua kupanda, yani kulingana na muziki wake, kwa sababu yuko juu na sisi kama kufanya nini tukaanzia juu, hatutaka kuanzia chini. Kwa sababu kama gari ndogo ndogo hizo nazo unaweza kumpelekea gari akambia, sasa mkataba gani hii gari mimi naweza kununua. Mpe kitu ambacho kitakaa moyoni mwake, na sisi tukiamini kwamba popote akifika basi na Joburg imefika. Yeah.
Bwana bosi, turudi sasa kwenye duka letu hapa. Kiatu bei ya mwisho kabisa shilingi ngapi?
Hapa tuna viatu aina nyingi, ushanifahamu eh? Mimi nafikiri wewe mwenyewe umezunguka humu, bei unazifahamu. Lakini masuala ya bei, kwa sababu tuna maduka zaidi ya manne kama nilivyokuambia, kuna hapa Sinza JORBUG CLASSIC WEAR, tuna Kariakoo ambao ni duka la jumla, na kuna Tabata na Tabata Bima, ushanifahamu, na bado tuna duka jingine kwa Tabata Kinyerezi kule mwisho, Kinyerezi mwisho pale kituoni pale mkono wa kulia pale, na Dodoma kuna duka jingine tunafungua.
Umeelewa eh? Kwa hiyo bei zitalingana na maeneo ili wafikie walaji kiurahisi. Ushanifahamu? Kwa hiyo unaweza kushangaa leo ukakuta kuna kiatu cha kiasi hiki, kiatu cha kiasi hiki kulingana na nini? Na maeneo na mazingira. Ila sisi kitu kikubwa tunachopigania ni quality. Tukiwa na maana ya ubora wa kitu chenyewe. Na ndio maana wasanii wengi wameingia huko ndani wamesema dash. Yaani hawaelewi kama kuna duka kama hili mjini, leo ndio mmoja kuliona. Lakini kwa baadhi ya wasanii wengi unaona wanapendeza, wanavaa nguo kutoka kwetu sisi. Wasanii wengi sana wanavaa nguo kutoka kwetu sisi kwa sababu wanajua kwamba ukienda JORBUG CLASSIC WEAR unapata kitu kilicho bora. Hakuna kitu cha kubahatisha.
Kabisa.
Hatubahatishi. Nafikiri mwenyewe ni shahidi, umeingia umeangalia.
Bosi, mimi sikupingi, ndio nimekuuliza sababu duka tu kwa nje kwanza linatisha. Duka ukipita lazima sema hapa mimi nitapaweza kweli?
Usiogope vioo, usiogope, ingia ndani uuziwe. Usiogope vioo, ingia ndani upate kile unachokitaka. Yaani kuna bei ya kila mtu hapa. Lakini sisi tunachosema sisi hatuko kama wale wengine. Ushanifahamu eh? Unavaa nguo baada ya wiki mbili unaitupa, ukipiga pasi imeondoka. Hapana. Mimi na hakika nguo utakoichukua hapo utaivaa wewe, utamwachia mdogo wako na utaenda kupeleka kama kwenye mitumba ukaiuza kama mtumba, kumbe umeitoa wapi? JORBUG CLASSIC WEAR. Kwa hiyo ndio hicho tu.
Bosi, hao wengine umenichanganya. Kile nikivuta picha wengine bosi wapi? Lakini tuachane nao. Sasa bosi, kwa nini Dodoma? Kwa nini siwe Mwanza duka?
Aha, swali zuri sana. Tumesema hivi, tumeanzia Dar es Salaam, tumeweka maduka mangapi? Kama nilivyokuambia kuna Sinza, kuna Kariakoo, kuna Tabata Bima na kuna nini? Kinyerezi. Ushanifahamu hapo eh? Maana yake kwamba tulivyoanza hivyo tukatoka tukaenda Dodoma. Nimesema Mwanza wakae mkao wa kula, Arusha wakae mkao wa kula. Mikoa yote tutaifikia kwa sababu tutatoka Dodoma tutaenda Mwanza, baada ya Mwanza tutaenda Arusha, baada ya Arusha tunaenda tena nini? Ni Mbeya. Kwa hiyo tukote tushaangalia maeneo. Hata hapo Dodoma yenyewe ilikuwa kazi kutafuta yani location inayolingana na hadhi yetu. Ilikuwa ni kazi sana.
Kabisa.
Ilikuwa kazi sana kupata location Dodoma, ilikuwa ni kazi sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tupata eneo zuri na fikiria labda tarehe 2 kama utakuwa Dodoma utashuhudia mwenyewe.
Zamani kuwepo hiyo siku ili tuone mambo makubwa zaidi kati tulivyokuwa hapa. Bosi, Dodoma kwenye duka letu lile kuna kitu gani cha utofauti kikubwa sana tofauti na Dar es Salaam? Kitakuwa special maana Dodoma ni mji mkubwa, ni mji ambao ndio sasa hivi watu wote tutakimbia Dodoma kwenye starehe Dodoma, viongozi wetu, bunge letu lipo Dodoma. Kitu gani cha special sana cha utofauti na Dar es Salaam mmekiandaa kule tu Dodoma jisifie, yes, hili duka letu kubwa
Nikwambie kitu. Unajua mimi huwa nafikiri kuna kwenye chombo chochote nikiongea, mimi sio mwongeaji. Mimi napenda mtu afike ashuhudie. Hebu fika Dodoma ushuhudie ili wewe ujue uwe nini? Uwe shahidi wa wengine. Jamani mimi nilijua Dar es Salaam tu, kumbe hata Dodoma kuna mengine, ushanifahamu eh? Mimi yani siuzi maneno, ninauza nguo. Na ninachofanya mimi nauza choice. Yani chaguo la kwanza utalipata JORBUG CLASSIC WEAR, sio sehemu nyingine.
kabisa.
Hilo nakuhakikishia.
Maliza neno la mwisho kwa wateja wetu.
Ndio. Mimi kikubwa napenda kuambia Watanzania wote kwa ujumla na wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana JORBUG CLASSIC WEAR, Sinza, Kariakoo, Tabata Bima, Kinyerezi Mwisho, Dodoma na mikoa mingine tunakwenda. Kwa hiyo mtu asilalamike akasema hao Joburg kwa nini Dar es Salaam na Dodoma tu. Kote tutawafikia na wote watapata bidhaa zetu zenye ubora. Kama Marekani ameweza kuchagua bidhaa kutoka JORBUG CLASSIC WEAR Tanzania. Ushanifahamu eh? Kwa nini leo wewe Mtanzania ukose bidhaa hiyo? Kwa hiyo tutakufikia popote pale ulipo. Tulianzia South Africa, sasa tumeingia Tanzania na Tanzania bado tutanua. Unaweza kushangaa baada ya miaka miwili ukakuta tuko Kenya na Uganda. Kwa hiyo bado tunaendelea kutambaa na bado tunaendelea kutanua nani yetu kama mzigo wa Marioo unavyotanuka, basi na sisi tutanue.
Juzi kuna mtu kaagiza mzigo akupelekewa mzigo wake kwenye maduka fulani. Sasa nyinyi mmejipangaje? Kwa mfano mtu yupo mkoani, yupo Dodoma, lakini mtu usikute yupo Tabora huko anataka mzigo, anatuma pesa, mzigo haufiki ule. Hivi inakuwaje? Kwa nini na mzigo haufikaje?
Hiyo ibidi nicheke kwa sababu gani? Kama tunaweza kufikisha mzigo Uingereza, tunashindaje kufikisha mzigo Dodoma au Arusha au Mwanza? Tumeweza kufikisha mzigo Uingereza, tumeweza kufikisha mzigo Marekani, mtu ambaye hatujui kaagiza kwa kutumia mtandao, tunatukamfikishia mzigo Uingereza, Marekani. Ushanifahamu hivyo? Na kuna mwingine tena kwa Norway na tumeshampelekea mzigo. Sisi tunatumia DHL mara nyingi. Kwa hata Tanzania tutatafuta ambaye ni maagent ambao ni proper ili aweze kumfikishia mzigo wake.
Tuaminishe sasa, tuaminishe sisi wa mikoani.
Wa mikoani mkae mkao wa kula, ukiagiza mzigo wako amini. Angalia zile namba ambazo ziko pale kwenye nani yetu. Ukishazipata zile namba, jaribu kutaziona pale, na ukitaka kuaisha hapa ni JORBUG CLASSIC WEAR, mwambie mtu akupigie nini? Akupigie short nini? Short picture ndani ya duka letu akiwa na logo ya JORBUG CLASSIC WEAR akiwepo pale. Kwa sababu sisi tunabadilika. Wahudumu wetu wanafikiri mmeona logo kwenye mitandao wote unaona pale. Yoyote atakayeagiza pale atapiga picha yake kwanza ndio atakutumia mzigo. Kwa hiyo hatutatuma mzigo hivi hivi bila kufanya nini? Bila kuwa na uhakika unapokwenda.
Shukrani bosi wangu.
Karibu sana.
Mchana mwema.
Asante sana, karibu.